Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel.
Natambua wote mnajua zahanati ya Ilunde ilikuwa ni ndogo, chumba cha kujifungulia kilikuwa kidogo, kilikuwa hakina usafi mzuri, lakini leo tunakwenda kwenye jengo zuri ambalo akina mama wetu wakisaidiwa na wataalamu wetu watajifungua katika eneo lililo salama na eneo lililo safi. Niendelee kuomba tusitumie wakunga wa jadi katika maeneo yetu mbalimbali kujifungua, badala yake wakunga wa jadi waungane nasi, wakina mama na kina baba, kuwasindikiza wajawazito waje kujifungua katika jengo hili. Lengo letu kama serikali na taifa ni kuendelea kupunguza vifo vitokanavyo na kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Fedha za Kitanzania shilingi milioni 400. Kituo cha Afya Ilunde ilipokea fedha hizo kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2018 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya Ilunde. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa halmashauri ya wilaya Mlele tunaishukuru serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utekelezaji wake makini wa ilani ya CCM katika halmashauri yetu kwa kutusogezea huduma bora za afya karibu na wananchi. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba utembelee mradi huu wa ujenzi wa kituo chetu kipya cha afya Ilunde, ujionee hatua ya utekelezaji iliyofikiwa sambamba na kutuzindulia huduma za afya katika kituo hiki. Wananchi wa kata hii ya Ilunde waweze kunufaika na jitihada hizi za serikali makini ya awamu ya 5. Nasi kwa pamoja tunasema tuko tayari kupokea maelekezo utakayotupatia na tutayatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Sisi wananchi wa Mlele ambao baada ya huduma ya kituo cha afya hiki cha hapa Ilunde tumejengewa pia hospitali ya rufaa ya wilaya ya Mlele. Piga kelele kwa Magufuli, wananchi wa Ilunde.
Kuanzia leo vituo hivi vya afya alishavizindua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya vituo vyote alifungua pale Masasi mkoani Mtwara. Nitamke tu rasmi kwamba kituo hiki cha afya cha Ilunde nimezindua rasmi huduma za afya za matibabu kituo hiki. Najua linawaka na wana Ilunde wakishuhudia. Hivyo nitapeleka salamu hizi Dr. Magufuli, nitamwambia Mheshimiwa Rais, kituo cha Ilunde sasa kinafanya kazi, wananchi wanapata matibabu. Maagizo yangu kwa mkurugenzi mtendaji, pambana vyovyote uwezavyo upate generator kwenye kituo hiki ili wanawake waweze kufanyiwa upasuaji vizuri kabisa. Na amesema analeta wiki ijayo. Maana yake mkurugenzi anasema analeta kompyuta pamoja na generator. Maana yake watu umeme utakuwa unawaka hapa usiku na mchana. Generator lile watu watafanyiwa upasuaji. Ilunde oye! Niwaombe madaktari wa kituo hiki, wahudumieni wananchi pasipo ubaguzi na rushwa. Wahudumieni wananchi kwa upendeleo mkubwa, kwa sababu wao wamechangia zaidi ya shilingi milioni 21 na halmashauri milioni 25 kwenye nguvu zao za wananchi, ikiwemo na kulitoa eneo hili bure ili muweze kujenga kituo cha afya. Hongereni sana wananchi wa Ilunde. Lakini swala lingine, akina mama na akina baba, zaaneni muijaze dunia. Zaeni muijaze dunia. Ndo wakati ni sasa. Mlikuwa mnatembea kilomita 64 mpaka kufika Inyonga mjini kwa ajili ya huduma za afya ikiwemo na mama na mtoto. Lakini leo hii akina mama wanajifungulia katika kituo hiki cha Ilunde. Maana yake ni kwamba kazi sasa ndio imeanza. Ilunde kazaneni, Ilunde jengeni Ilunde yenu. Tukiwa na watu wengi ndio uchumi wa nchi. Asiwadanganye mtu ukasema sijui leo hii nitazaa watano tu wangapi. Kama una uwezo piga hata 15 ili mradi afya iwepo.
Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ameweza kujalia kwa baraka zake kwa uongozi wa rais wetu John Pombe Magufuli kuiona nayo Ilunde kuna watu.
Miaka kadhaa iliyopita hatukutarajia wala kusikia wala kuona. Mimi mwenyewe nilishuhudia kumbeba mama mmoja kutoka hapa kwa Machela kumpeleka Inyonga. Ilishindikana, hatima yake aliweza kufia njiani. Vijana wetu waliopo leo hawa hawatajua yaliyokuwa mbele, yaliyokuwa nyuma. Sasa wataingia kwenye furaha zilizokuwa na kifani.
Mama wajawazito walikuwa wanasafiri umbali mrefu, wengine hata kupoteza maisha au kupoteza watoto, lakini kwa ufunguzi huu wa kituo cha afya kwa hapa kwa kata yetu utasaidia vitu. Kwanza utazuia sana vifo vya mama na mtoto.
Hapo zamani tulikuwa tunaugua tunapelekwa Inyonga kwa baskeli au kwa pikipiki, lakini sasa hivi tunashukuru wametusogezea kituo cha afya hapa Ilunde. Tunaona halmashauri tunaishukuru sana. Sisi ombi letu halmashauri iongeze vifaa zaidi, yani kwa kina mama sisi vya uzazi. Viwe yani huduma iwe kubwa zaidi.